وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم نور به بصائرنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. اللهم اشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana twalianza kuelezea khushu'i na tulitaua mada hii ya kuelezea khushu'i kwa kuwa yahusiana na swala, na kwa kuwa swala ndiyo muhimu, na kuwa roho ya swala ni khushu'i, sababu swala ikikosa khushu'i huwa imekosa roho yake ile swala. Kwa hiyo tukaitagua mada kama hii ni kuielezea ili asa tukiswali tuswali swala ambayo kwamba ndiyo alotwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Bila shaka wanazuoni wametofautiana masala ya kufunga mikono, kutofunga mikono. Mikono uweke yula tumbo, uweke kifuani, uweke kitwani, uweke wapi. Haya masala wametofautiana, lakini masala ya khushu'i wote wameafikiana kwamba ndani ya swala ni lazima khushu'i, na ndiyo lengo la kuswali. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allahi Musa, aqimi salata lidhikri, ukiswali swali kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya kuwa wewe wanitaja mimi, kwa ajili ya wewe wazungumza na mimi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuweka alert kwa kutwambia, innamal musalli munaji rabbahu, yule ambaye kwamba yuwaswali yuwazungumza na Mola wake. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, na atazame mmoja wenu vipi atazungumza naye Mola wake. Walillahi almathalul a'la. Wakati wewe wajua wenda kuzungumza na kiongozi ambao kwamba kwako wewe wamuita kiongozi, muheshimiwa ambao kwako wewe wamuita ni muheshimiwa, mtukufu ambao kwako wewe wamuona ni mtukufu. Mtu akikusimamisha au mtu akataka kuzungumza na wewe na wakati umekurubia, utamwambia bwana, tafadhali samahani, nina appointment muhimu, sitaki unikoroge akili yangu, nenda kuonana na mtu, sitaki nende nikazungumze mazungumzo ambayo hayamo wala hayako kwenye mipango. Kwa hiyo utanisamehe kwa kipindi kama hichi, mimi niko katika hadhira dhihni, niko katika kuhudhurisha ile mada, ili nikenda nizungumze mada kwa namna itakiwavyo, niwe akili yangu yote iweko kwake yeye. Kwa hiyo sitaki disturbing yoyote, sitaki tashwishi yoyote, samahani. Sababu ukawa na hali namna hii, wajua ukubwa na utukufu na uzito na umuhimu wa yule ambaye kwamba wewe wenda kuzungumza naye.
Wewe wenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamkabili kwa moyo gani? Mwenyezi Mungu usimkabili kwa mavazi, ataka kukabiliwa kwa moyo. Innamal musalli munaji rabbahu, anayeswali yuwazungumza na Mola wake. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, na atazame mmoja wenu atazungumza naye vipi. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, ukiwa wewe waswali ukageuka kutazama kitu ambacho kwamba hakimo ndani ya swala, Mwenyezi Mungu mara ya kwanza yuwakuhutubu akakwambia, abdi iltafatta ila man huwa khairun minni, mja wangu wewe uko na mimi, kisha wageuka ukenda ukamwangalia au ukazungumza na ambaye ni bora kunishinda mimi, huko ambaye ni bora kuliko mimi, wewe wazungumza na mimi na moyo wako waupeleka mahala ambako kwamba ni bora kushinda mimi. Ukitanabahi ukaona kwamba nimefanya makosa, mimi niko mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni kama mfano ni huo huo, walillahi almathalul a'la. Wewe wazungumza na mkubwa, ikilia simu utaweza kuipokea? Atakwambia wewe bwana, mimi nimeacha kazi zangu nazungumza na wewe, kumbe na wewe una nini zako muhimu. Mara pili likitokea tena, Mwenyezi Mungu akwambia tena. Mara tatu akwambia aradta anni, umegeuka, umenipa maungo mimi, huna haja na mimi. Fayuridhu Allahu anka, na Mwenyezi Mungu akuata akwambia mimi sina haja na wewe. Kwa nini tukaipa kipaumbele mada kama hii? Pengine watu walikuwa wana hamu wakwambia tunataka mada za kisasa, tuzungumzie umuhimu wa siasa, umuhimu wa nini. Matatizo lao tukajua hakika kufanikiwa, huwezi kufanikiwa ikiwa wewe ni Muislamu, ikiwa hukufanikiwa katika kuswali. Wallahi, yoyote ule ikiwa wewe kwa mtazamo wako wamuona amefanikiwa na haswali, hajafanikiwa. Na yoyote ambaye kwamba yuwaswali hata kawa na matatizo, huyo ndio alofanikiwa. Lakini sisi mtazamo wetu sio utazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatangaza wazi, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Matatizo tuyapatayo, tuna upungufu kwenye swala yetu, na lao tungekuwa swala yetu iko sawa sawa, hatungekuwa na matatizo kwenye mambo yetu. Bwana mmoja alikuja kwa Abi Hanifa akamwambia, ya Imam, niombea na mimi Mungu. Sikiliza sana Bugis, manake usije ukaniambia ustadh, ntilia na mimi dua. Sikiliza hii, huna haja ya kwenda kwa shekhe akutilie dua. Sikiza, huyu bwana alikwenda kwa Abi Hanifa, bwana ntilia na mimi dua, mambo huharibika, mambo kila nifanyalo haliwi. Abi Hanifa alimwambia jambo moja, rekebisha swala yako. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, mmoja wenu akiswali fa atamma ruku'aha, akarukuu kwa namna itakiwavyo, wa atamma sujudaha, akasujudu itakiwavyo, kwa maana akaswali namna itakiwavyo. Swala humwombea Mungu, humwambia hafidhaka Allahu kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Kwa hiyo kila ukiswali ukaswali kwa namna itakiwavyo, uswali swala ya omba dua ya kuombea wewe. Wa idha salla ahadukum walam yutimma ruku'aha wala sujudaha, na akiswali mmoja wenu asitimize, yani asiswali itakiwavyo, swala humuapiza, humwambia layyaka Allahu kama layyatani, Mwenyezi Mungu akupoteze, Mwenyezi Mungu akuharibu kama ulivyoniharibu mimi. Mwenyezi Mungu akupoteze katika mwelekeo wa sawa kama ulivyonipoteza mimi. Sasa mimi na dua ya swala, bila shaka dua ya swala yatakabaliwa. Kwa hiyo haitokuwa na faida mimi nikuombee kumbe swala ya kuapiza. Hakikisha swala yako umeiswali sawa sawa. Ndio tulipoona matatizo mengi ya watu, tukaona hasa dawa yao iko katika kusuluhisha baina ya wao na Mola wao, na hakuna kitu ambacho kwamba akipenda yeye Mola kama swala. Na siku zote ukitengeza alaka yako baina yako wewe na Mola wako, na Mwenyezi Mungu hutengeza alaka ya waja wake na wewe. Wewe usiwe na haja kuwa utakuwa mzuri vipi kwa Mungu, kwa waja. Angalia vipi utakuwa mzuri kwa Mungu. Ukishakupendwa kwa Mungu, hakuna budi waja watakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tatizo sisi tunajishughulisha kutuma mapenzi kwa waja, tukasahau kutuma mapenzi kwa muumba wa waja. Na Mwenyezi Mungu hatoweza kukupenda kama wewe huswali kabisa. Na ndipo alipotangaza katika hadithi al-Qudsi, ma taqarraba ilayya abdun bimithli adai maftaradtu alayhi, hawezi kujikurubisha kwangu mimi mja kwa mfano wa kufanya jambo ambalo kwamba mimi nimemfaradhia. Kitu cha kwanza ambazo kwamba chaweza kukurubisha wewe na Mola wako ni kutekeleza faradhi. Yoyote ambaye hatekelezi faradhi, hata kama ana kheri gani, hana kheri. Lazima mwanzo utekeleze faradhi. Kwa hiyo iwapo swala ndio kitu muhimu, ndio first priority, ulawia wa kwanza katika ibada, vipi utaweza kuitekeleza iwe umejikurubisha kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda? Awwalu ma yuhasabu al-abdu, kitu cha kwanza anapohesabiwa mja, as-salah, ni swala. Swala ikionekana imekamilika, fama ba'daha aisar, iliyoko baada ya swala hisabu huwa nyepesi sana, lakini kukamilika swala. Na ndio utaona ni ibada pekee yake ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshtakiwa jambo jingine, aye akauliza vingine, ya Rasulullah, inna ibni sariqun, ya Rasulullah, mtoto wangu mwivi, mwivi, nimfanye nini? Bila shaka alikuwa tarajia mpe dua hii, mwambie asome, mpe mawaidha haya. Alimuuliza, je, yuwa swali? Akamwambia naam ya Rasulullah, yuwa swali. Mtume akamuuliza tena, je, yuwa swali? Unajua huyu alifahamu yuwa swali, yani yuenda msikitini, lakini makusudio ya Mtume aswali kuswali. Jamani, si kila enda msikitini yuwa swali. Na ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea munafikina kwamba wao waswali, lakini ni kweli wafurahia kuswali? Shani ni kufurahia, si kufanya. Mnafiki yuwaswali, pengine yuwaswalisha ndo aingia ukibulani kuswalisha. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala yatuna salata illa wahum kusala, lakini waja hawaji. Lakini ni kweli ni furaha yao kuswali? Ni kweli wafurahia kuswali? Ni kweli wapenda kuswali? Ni kweli waitakidi katika ile swala ni jambo la kujikurubisha kwa Mola wao? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, mtoto wako akiswali yuwaswali kujua kwa maana ya swala, au wewe yuwakufuata tu kwenda na wewe msikitini? Mtume akamwambia, ikiwa yuwaswali, in kana yusalli fasatanhahu salatuhu An dhalika. Ikiwa yuwaswali, hiyo swala yenyewe ni protection, itamprotect na hiyo tabia ya kuiba. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea natija ya swala katika Qur'ani, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swali, ukiswali swala itakukataza na kila baya. Jiulize, mimi naswali, mbona kila baya ni langu? Jibu unalo. Mwenyezi Mungu atangaza ukiswali swala yakataza. Vipi wewe waswali na haikukatazi? Sikilize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje? Asema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari, yule ambaye kwamba haitomkataza yeye swala anil fahshai, na kila fuhsh. Fuhsh, ma huwa alfuhsh? Fuhshi ni nini? Fuhshi ni jambo ambalo kwamba halitakiwi wewe ulizungumze. Kitu chochote ambacho hakitakiwi ukitaje, Kiarabu chaitwa fuhsh. Na ndio ukaona katika Mwenyezi Mungu alipoistaja zina alisema innahu kana fahisha, yani hata kutajwa haitakiwi, hutaki utaje story za zina kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, Mtume atuambia, man lam tanhahu, ikiwa swala yako haikukatazi, salatuhu haimkatazi swala yake, anil fahshai, kusema yasofaa kusemwa. Ikiwa wewe waswali na wajisemea utakalo, sio wasema litakiwalo. Kuna kusema litakiwalo, kuna na kusema utakalo. Wewe wasema utakalo wewe, sio litakiwalo katika sharia, haikukatazi. Walmunkari, na machafu mengine yoyote. Natija, fala salata lahu, huyo haja swali, hana swala, huipiga na makanda tu. Sababu wewe watakiwa ukiswali ikukataze, ukiswali ikukataze. Lakini wewe waswali na bado hujakatazika, tafuta kuna pengo gani ndani ya swala. Sasa ndio tukaona hapa ndipo mahala tunataka tupagonge. Kwa nini leo twachukiana sisi kwa sisi na twaswali? Kwa nini ndani ya misikiti twaamrishana kuchukiana, tuko ndani ya swala? Ila iko wapi? Asa tukisuluhisha hii ni swala yetu, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusikitikia kwa hii ni swala. Lau mfanye biashara atakuwa ataswali, lazima atamtunga Mola wake kwenye biashara yake. Lau muajiriwa yuwaswali, tukisema yuwaswali yani aswali aijua ile swala, lazima atatunga haki ya tajiri yake katika ile kazi. Leo yasikitisha ukaona Muislamu akwambia mimi bwana sitaki mfanyikazi kijana wa Kiislamu. Akwambia kwa nini? Hawana ahadi. Ha? Mimi bwana nimejaribu sana kuwatukua vijana, sisemi mimi, yani ule tajiri mwenye kuajiri watu, bwana wewe mbona watoto wa Kiislamu tele, badala kuwajaza hapa ukawapa na wao kazi. Watoto wa Kiislamu bwana watakuharibia kazi zako bure, hawaheshimu, hawana ahadi, hawaji kwa wakati, hawana uaminifu. Ya abati staajirhu inna khaira man istaajarta alqawiyu alamin. Sifa mbili muhimu sana katika kuajiriwa. E baba, mtukue huyu mfanyikazi wako, sababu huyu ana sifa mbili na ndio sifa muhimu kwa atakao kuajiri mtu.
Mwanzo awe yule anayeajiriwa alqawi, ana nguvu kwa kazi itakiwa nguvu, ana experience kwa kazi itakiwa experience, ana ujuzi kwa kazi itakiwa ujuzi. Kisha al-amin, muaminifu, hana khiana, hachelewi akasingizia jam, akasingizia hili na lile. Muaminifu, hasemi urongo. Kwa nini wewe wafanya kazi za watu na huku urongo umeuweka mbele? Wewe huswali, sababu ukiswali swala haitaki useme urongo. Kwa nini useme urongo? Kwa nini ukhini? Haya, utaona kila janibu. Wenye magari hulalamika, wamekuwa badala ya kuweka contractor waweke na inspector, waweke na inspector wa inspector. La haula wala quwwata illa billah. Yani wameona contractor na inspector pia ushirikiana. Haya, kuna inspector wa inspector, sijui kuna koplo, kuna OCPD wa magari nao sasa kila mmoja mchunguza. Kwa nini watu wafike kwenye hali namna hii? Ni kumekuwa hakuaminiani. Kila kazi kumekuwa lazima kuwe na supervisor. Why? Hata pengine wewe umewaweka watoto wako kazini, lakini utaweka na mtu wa kando kwa siri amfuatilie ule ni mwanao pia akufuatilie fuatilie. Kwa watu limewafikisha katika hali hii ni jambo gani? Lazima tutafute kuna upungufu baina yetu sisi na Mola wetu. Lakini tushakaa sisi tukaangalia kwamba taksiri liko ni hiyo. Ikiwa taksiri ni hiyo, ni jambo gani ambalo kwamba litaweza kutufanya hili fungamano letu na Mola wetu liwe la nguvu? Kitu cha kwanza ni swala. Vipi swala yako? Ushawahi kuifanyia investigation? Ushawahi kwenda kwa shekhe ukamwambia, shekhe, mimi bwana kuna matatizo kadhaa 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 kadhaa? Au wewe mashtakio yako ni ukiwa biashara haiendi ndio tayari gari ikipinduka, gari ikapatikana na hili na hili, traffic ameishika, mali amechelewa, mali amezama, mali amefanya hivi. Lakini taksiri yako katika dini hutaki kuulizia. Tamani muone mtu amekusimamisha, Sheikh, bwana mimi naswali lakini sioni ile ladha ya swala, sijaona raha, yani sipumbai. Kisha mimi nikiwa kukiadhiniwa nasikia uvivu kwenda msikitini. Hii ni dalili ya nini? Hata hataki kujua. Wewe utokapo kwamba sasa wenda dukani, watoka na ari gani? Nenda kutukua senti sasa kufanya biashara, au sio? Biashara bwana, siku ya kazi imefika, senti zitaingia. Utokapo wenda msikitini, wajua wenda kufanya nini? Wenda na moyo gani? Mwangalie Sayyidatuna Aisha atwambia alipoulizwa, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'akum, hebu tusifie mtume alikiishi vipi na nyinyi? Bila shaka wao walikuwa wamezoea, ni nadira mtu ambaye kwamba ni mtukufu akae na wake zake. Ilivyozoelewa, mimi nikija kwangu ni wakati nitaingia nyumbani na mke wangu, sasa ndani ndo tuingie, lakini ati mimi nikae na mke wangu, nimeweka ni kikao, mimi nakaa na mke wangu tu nizungumze naye. Haya sana utawapata kwa maskini maskini, hana shughuli, fanyeni bidii aketi naye. Huu ndio ukweli, na mimi naelezea enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama sasa ndio siulize. Sasa wakataka kujua, je, Mtume system yake naye ni hini? Anayo nafasi ya kukaa na wake zake? Sayyidatuna Aisha ajibu, kana yujalisuna ka ahadin minna, tulikikaa naye hata huwezi kutambua kama watu wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhadithuna wa nuhadithuhu, akizungumza na sisi na sisi tukimwelezea tutakalo, twatia story yani makini. Fa idha uqimati sala, hapa ndipo mpatakapo. Fa idha uqimati sala, kukiadhiniwa, Kama kaannahu la yaarifuna, huondoka hata kama alikuwa hatujuani. Sasa hii si time yenu, lakini wewe wasikitika, samani mke wangu, wallahi kumeadhiniwa, story tamu, story tamu, yani story tamu kushinda ile uitiwa wewe. Wewe wajua waitiwa nini? Hayya ala alfalah. Wewe wajua kwamba hiyo uitiwalo ni falah, ndio kufaulu kwako? Au wewe waona kwamba sasa ndio wateja wamekazana, hayya ala alfalah. Wewe waitukulia vipi sauti ya hayya ala alfalah? Utasikia watu wengine ile Allahu akbar, kuswaliwa tayari. Imani kweli iko hapo? Kisha wewe wataka utengekewe, unyokewe, na wewe swala bado kwako haiyawa ni kitu. Wajuilat qurratu aini fi salah, mimi nimejaliwa pumbazi changu ni swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hubbiba ilayya min dunyakum thalath, mimi nimependekezwa kwenye dunia yenu. Ona, na hapa atufundisha dunia usijinasibishie, si yako, usijinasibishie. Hubbiba ilayya min dunyakum, dunia yenu, maana mimi si yangu, dunia yangu mimi bwana. Mtu hainasibishii dunia. Dunia yenu thalath, mambo matatu mimi nayapenda duniani. Atibu, kitu cha kwanza napenda mafuta mazuri, napenda mafuta mazuri, kitu kizuri kupenda mafuta mazuri. Mtume alikipenda sana mafuta mazuri, na mpaka wanazuoni akatwambia haisabiwi ni israfu mtu kuwa na mafuta mazuri mingi, kwa sababu ni kitu mwenyewe Mtume alikikipenda sana, ingawa jasho lake lilikuwa ni zuri kushinda mafuta mazuri, sallu alayhi, lakini alikipenda mafuta mazuri. Na ndipo hata nakumbuka Shaukani siku moja aliulizwa, kwa nini mtu akinuka mafuta hivi Allahumma salli wa sallim alayhi, au akisikia kitia udi ule humswalia Mtume swalla sallam, sema je, kuna hadithi imekuja kwamba ukitia udi au ukitia mafuta mazuri mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam? Shaukani akawajibu akamwambia, yaquluna inda tibi yudhkaru Ahmadu fahal fihi min sunnatin tudhkaru, wasema wakati ukisikia harufu nzuri watu mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna hadithi yoyote? Fakultu, minka wajibu matibu. Fakultu yaquluna inda tibi yudhkaru Ahmadu fahal fihi min sunnatin tudhkaru fakultu matibu illa Muhammadu, hakuna kitu kinukiacho zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa shay'u bi shay'i yudhkaru, kitu kumbushwa na kitu. Wewe ukiwa barabarani, ikiwa uliwahi kupata ajali, ukiona gari si utakumbuka siku yako uliyopata ajali? Sasa ikiwa kwako wewe harufu kitu kinukiacho zaidi ni Mtume, ukisikia harufu nzuri utamkumbuka nani? Ikiwa wewe kitu kizuri kwako wewe ni Mtume, kila ukisikia harufu nzuri utamkumbuka nani? Utamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama wewe umezoea harufu nzuri ni mke wako tu, basi kila ukisikia harufu nzuri, mke wangu umepita kwa hapa nini, kwamba kwenye akili yako ukisikia harufu nzuri humkumbuka nani? Mke wako. Na ule ambaye kwamba kwenye akili yake kitu kizuri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikia harufu nzuri humkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akasema atibu, kitu cha kwanza mimi mpendacho ni mafuta mazuri. Wanisa, kitu cha pili mimi napenda wanawake, lakini usinene napenda wanawake kama lugha yako wewe, kuna napenda, yani napenda kuoa. Jiambie wewe bachelor paka yeo, hakuna sunna ya ubachela. Moja katika alokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naha anit tabattuli, Mtume alikataza upadri. Na sisi hatuowi kufanya ibada tu, hakuna katika Uislamu hilo. Oa, awezao kuoa aoe, na akiweza kuengeza engeze ubavu wake.
Kiwa kuingilika kwake akiongeza anaongeza, lakini kiwa kuingiliki baki hapo hapo, usitafutilie balaa Ramadhani yote nukakosa pa kufuturu. Kisha akasema wajuilat qurratu aini fi sala, ama kitu ambacho kwamba macho yangu yatulia yaona raha ndani ya swala. Yani mimi nikiingia ndani ya swala khalas nahisi raha sana. Sasa wewe mizani yako kujipima, jipime wakati wataka kwenda kuswali, wawa na hali gani? Wawa na hisia gani? Wawa na furaha kiasi gani? Wawa na masikitiko kiasi gani? Hapo ndipo utaweza kujipima. Wala usiridhie kuwa siku zote uingiavo ndivyo utokavo, la. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii imani aliyotupa sisi, imani huzidi na hupungua. Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana, imani huzidishwa. Ukiwa ukisikia Qur'ani imani huzidi, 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 huzidi. Taka imani ya siku ya kwanza Ramadhani sio imani ya siku ya pili. Imani siku ya pili sio ya siku ya kwanza, ya siku ya tatu sio siku ya pili, ya siku ya nne namna hiyo. Lakini ikiwa wewe kila siku iko balance hapo, haitakiwi. Taka imani ipande. Warujihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani, imani huzidi kwa kuzidi taa. Wa naqsuhu binaqsiha waqila la waqila la khulfun kadhaka nukila. Wengine wasema na kupungua imani ni kupungua kwa taa. Azidishao ibada huzidisha imani, apunguzao ibada huipunguza imani yake. Kwa hiyo mmoja katika vipimo vya kujipima imani ni wakati wewe wendapo kufanya ile ibada ya swala. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema wala yatuna salata illa wahum kusala, hawendi kuswali ila na wao ni wavivu. Sasa kama ni uvivu, kwa nini wende? Yurauna nas, swali bwana, mimi sikosekani msikitini kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu. Kisha ndo kuna sifa nyingine mbaya zaidi, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hapa ndipo tujipime sana, vipi sisi katika kumtaja yeye? Wewe na kumtaja wa Mwenyezi Mungu wamtaja kiasi gani kwa siku? Na utajo wa mara ngapi? Si sifa nzuri ikiwa wewe huna dhikri. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, yataka uwe na dhikri kwa Mwenyezi Mungu, tena isiwe ndogo. Sasa tatizo kubwa, we mwenyewe humtaji na mtajao humpi nafasi. Wewe angalia, Sayyidina Abubakar aliwaambia Makureshi, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Jamanini, nyi hamtaki kusilimu, asilimuwe pia mtaka kumuua, ni haki hiyo? Nyi msiingie, wewe usitaje, basi atajao pia wewe humpi nafasi. Kwa hiyo ndio tukawa tuna hamu swala iswalike, sababu ndiyo kufaulu kwangu mimi, na ndiyo kufaulu kwako wewe, na ndiyo kufaulu community. Wallahi hakuna kiongozi atatatulia matatizo kama swala. Lau wakaungamana viongozi wote watuletee mazuri hapa Mombasa, ikiwa sisi hatuswali hawawezi kutuletea. Na kuwapia yamini la Mwenyezi Mungu, na mimi niko msikitini. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim. Ona, sijui waamini haya maneno ya Mwenyezi Mungu au wewe waona chama fulani ndio suluhisho? Ibada ndio suluhisho, ibada ndio suluhisho, ibada ndio suluhisho. Walau anna ahla alqura Lau tukueni hakika, lau watu wa mji wowote, kitongoji chochote, amanu, watamwamini Mwenyezi Mungu, wattaqau, na watayaogopa mabaya, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tutawafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Mbingu haitonyamaza kunyesha, ardhi haitonyamaza kumeza. Tujiulize, hal amanna, tumemwamini kweli Mwenyezi Mungu? Hal ittaqaina, tumeyaepuka makatazo yake? Tutague tu atakao kuwatagua. Tusipotagua tagua alolitagua Mwenyezi Mungu, nawaambia hakuna eza, ni matatizo kwenda matatizo. Tutabaki ile kusema haijambo, lakini hakuna atakao haijambo. Kila mmoja ataka kuishi kama watu walivyokuwa wakiishi. Ilipokuwa miji imeenea swala, ni nadira kumsikia mtu ni tariku swala, na lao kaulizwa waweza kumtaja, manake si ghalibu kawapata watu hawaswali. Watu wote wafurahia swala, majumbani swala zimehuishwa. Ikawa miji waweza kutoka wewe ukasahau mlango wazi na hakuna lolote. Iyo hakuna nyumba Mombasa haina geti la chuma. Binadamu sisi tumekuwa hatuishi na mayonda, sisi uishi sisi. Lakini maladhi dahana, ni kitu gani kilotuteremkia sisi mpaka tukawa hali namna hii? Haturudi nyuma, hatukai kila mmoja na nafsi yake akaona kwamba ya jamaa, kamba yetu baina yetu sisi na Mola wetu tumeikata au imekuwa dhaifu, turudini kwake yeye. Yeye peke yake ndio afaa kutegemewa, yeye peke yake ndio mwenye kuweza kutatulia haya matatizo. Lakini sisi bado natakilu ala ghairihi, twamtegemea mwingine. Mwenye elimu ategemea elimu yake, mwenye nguvu ategemea nguvu yake, tukamsahau musabbibul asbab. Nguvu ni sababu tu, elimu ni sababu, lakini hakika ni yeye. Suluhisha baina yako wewe na Mola wako, na Mola atayasuluhisha baina yako wewe na familia yako, baina yako wewe na majirani zako, baina yako wewe na walioko msikitini mwako, baina yako wewe. Bila ya hapo hakuwezekani. Usijisumbue na akupa usuluhisho ambalo silo hili la kurudi kwa Mungu, huyo amekupoteza. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa na hikma. Ametuambia mtoto tumwamrishe kuswali akiwa na miaka mingapi? Ha? Muru auladakum wa hum abnau sab'i, waamrisheni watoto wakiwa na miaka mingapi? Kweli waweza kumwamrisha mtu kitu asokijua? Ha? Waweza kumwamrisha mtu kitu ambacho hakijui? Huwezi. Kwa nini Mtume atuambia tumwamrishe miaka 7? Manake mtrain kabla miaka 7, ikifika 7 ndio ufanye nini? Ukifika 7 ndio ufanye nini? Umwamrishe. Sababu yataka train, usende tu kamwamrisha tu. Train mwanzo. Akifika miaka 7 atakuwa tayari ameshafanya nini? Kuijua ile swala. Hapo sasa muamrishe. Wadhribu alaiha liashri, mpige wakati akifika miaka 10 ikiwa ameata swala, mpige. Mtume akuambia mpige mtoto wako akiata swala miaka 10. Nani ambaye kwamba hakuwahi kumpiga mtoto wake kabla ya miaka 10 hapa? Nani aliyompiga mtoto wake kuwa ameata swala chini ya miaka 10? Wewe umeambiwa usipige mpaka miaka 10, tena kwa swala. Nani ambaye kwamba amewahi kumpiga mtoto wake hakwenda kuswali baada ya miaka 10? Hakuna. Nani ambaye kwamba hajawahi kumpiga mtoto wake kabla miaka 10? Hakuna. Umeruhusiwa wewe umpige mtoto wako kabla miaka 10? Hukuruhusiwa. Umeruhusiwa baada ya miaka 10 tena umpige kwa jambo gani? Ha? Swala. Kwa jambo gani? Hebu jiulize, kwa nini Mtume hataki watoto wapigwe mpaka baada ya miaka 10?
Na baada ya miaka 10 kwa swala. Hili ni somo litakuja katika malezi insha Allah taala, ni moja katika mada nilozipanga, kaifa turabbi auladaka, vipi utawalea watoto wako. Kwa hiyo kuna umuhimu tuielewe hakika ya swala. Ndio mimi nikasema mwanzo kuielewa ni kuelewa ile lubi cream, nayo ni khushui. Tukishakujua khushui ni nini itakiwayo ndani ya swala, ni ipi hiyo khushui, basi sisi, wewe, nyumba yako itaishi insha Allahu taala saliman ghaniman. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarudishe salama, walioazimia kwenda safari Mwenyezi Mungu awapeleke salama. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.